Kwa hivyo jana nikitoka hapa nilikuwa naelezea taswira, na taswira nikakwambia ni ile picha ambayo inakujia kwenye akili baada ya kusoma au kutazama au hata kusikiliza kazi ya fasihi. Ile picha unaona, labda unaelezewa kuhusu mtu fulani jinsi ambavyo alikuwa na umbo tembwere tembwere, unailiona pale kwenye akili yako, ndio tunaita taswira, ni ile picha. Na tulisema kuwa taswira katika kazi ya fasihi inaweza kuwasilishwa kwa kutumia sitiari, tashbihi, nahau na hata methali. Kwa hivyo nilikueleza hata jana, kazi ya taswira kwanza ni kuibua toni. Inakuonyesha iwapo kazi hiyo ya fasihi au sehemu hiyo fulani ina toni ya furaha au ina toni ya shukrani au toni ya masikitiko. Kwa hivyo toni ni zile hisia nzito ambazo zinajitokeza pale. Pili, taswira huweza kujenga mandhari ya kazi ya fasihi. Mandhari ni sehemu au mahali fulani, unaonyesha mandhari ya ile kazi. Kwa mfano, unapewa wingu jeusi lilitanda. Hivyo unaona mandhari ya hali ya sehemu hiyo ilikuwa kuashiria kutokuwa na matumaini. Pia taswira huweza kukuza maudhui, yani kuendeleza maudhui na hata dhamira. Dhamira ni pale mwandishi anataka kukufunza kitu gani, anakuonyesha kitu gani, au inaendeleza maudhui katika kazi ya fasihi. Wapo ni maudhui kama yale tulizungumzia katika kazi ya Bembea ambayo ni maudhui ya utamaduni, yanaweza kuonekana. Nitakuonyesha tu wakati tunazungumzia, tutajikita kwenye kitabu. Pia uchimuza sifa za wahusika, huonyesha zile sifa za wahusika mbalimbali. Kwa hivyo nilikuambia jana kabla sijaondoka, kuna aina 7 za taswira, na nikakwambia aina hizi utazitumia katika kazi zote za fasihi, iwe ni fasihi simulizi, ushairi. Sasa hapa hii ni tamthilia ya Bembea, pia utatumia katika riwaya na hadithi fupi. Ukiulizwa swali lolote kuhusu aina za taswira, utataja hizi aina iwepo ziko katika ile kazi ambayo umeulizwa swali. Mifano ndo itakuwa nini tofauti. Kwa hivyo ni muhimu sana kila wakati kujua aina hizi za taswira. Kwanza nilikwambia kuna taswira uoni, na taswira uoni huhusu kutazama kiti au kutazamwa kwa kitu ambacho kinaonekana. Kwa mfano, unaweza kuambiwa miale nyekundu ya jua la machweo ilipenyeza kupitia kwenye dirisha. Si unaona, unaweza kuona kwa sababu unaona, ndio maana tunaita taswira uoni. Unaweza kuiona kwenye akili rangi ya jua vile huwa inatokea kwenye dirisha. Pia pili, kuna taswira usikivu au taswira sikivu. Hapa huwa ni ile hali ya kusikiliza, na wakati mwingi kusikiliza kunatokana na sauti. Unaambiwa niliamshwa na jogoo aliyekuwa akiwika. Kwa hivyo ulisikia akilini, hata unaweza kusikia jogoo vile anawika asubuhi. Kwa hivyo ile taswira inajitokeza ya kusikia. Tatu, kuna taswira muonjo, ni hali ya kuonja kitu. Kwa Kiingereza unasema testing, si ndio? Kwa mfano, alihisi kama aliyekuwa anameza mchanganyiko wa shubiri na pilipili. Si ni muonjo huyo? Ni kwamba mtu anaweza, hata wewe mwenyewe ukisikia unatajiwa pilipili tayari unapata ile taswira ya ukali kwenye ulimi. Nne, kuna taswira mnuso. Na kumbuka mnuso ni kitu ambacho kinapitia puani. Kwa mfano, kuna harufu ya chakula kilichojaa viungo iliadhibu pua yangu. Kwa hivyo harufu ya chakula, neno ile harufu inakupa taswira ya kunusa, inaitwa taswira mnuso. Au unaweza kuambiwa hewa ilihanikiza harufu ya chumvi Ikanikumbusha kwamba tulikuwa tumekaribia pwani. Ukiwa karibu na pwani, hasa wakati mwingi ukifika Mazera, si unaanza kuona hewa inabadilika. Lakini nakwambia ukitoka kwenye ndege, kama umesafiri kwa ndege ukiabiri, ikianza tu kuteremka hivi, unaanza hata hali ya anga inabadilika kabisa mara moja. Unaona kabisa imebadilika. Hapo unaweza kuhisi, unahisi vizuri hata. Kwa hivyo wakati ambapo unaendelea kule, umefika Mombasa, labda uko kwenye gari, ukiwa karibu na pwani unasikia ile harufu ya chumvi inatoka kwenye nini? Bahari, si ndio? Kwa hivyo huo ndio tunaita taswira mnuso. Kisha kuna taswira mguso, ni hali ya kushika kitu. Kwa mfano, baridi iliupiga pabanja uso wake laini. Yaani hapo ina maana kuwa unapata ile taswira ya baridi inafanya nini? Unaweza kuihisi, si ndio? Pale kwenye uso. Kisha kuna taswira mwendo, ni hali ya kutembea au kupiga hatua kwa ile namna yoyote ile. Maji ya mto yalitiririka bila kuwa na mwao, kwamba yalikuwa yameupoka msitu, magongo mazito ya mti. Kwa hivyo maji ya mto yalitiririka, si ni hatua? Kwa hivyo si kuhusu kutembea peke yake, kuna hatua hapo, kupiga hatua. Kisha mwisho kuna taswira hisi. Kwa hivyo yale maelezo ambayo yako pale yanaibua hisia fulani. Inaweza kuwa hisia za uchungu, za kujihurumia au kufurahi. Kwa mfano, unaweza kusema sikuwahi kuwaza kwamba kuondoka kwake kungenisababishia donda la moyo kiasi hicho. Donda la moyo ni kuhisi, ndio tunaita taswira hisi. Kwa hivyo sasa tuangalie.